Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ile orodha kamili ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika kikosi hiki na orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwaacha katika dirisha dogo la usajili kwa mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchika, raia wa Algeria, ambapo ikumbukwe kocha huyu ndiye aliyepewa jukumu la kuweza kufanya maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya mahitaji yake binafsi, ambapo ikumbukwe kocha huyu kwa sasa Simba wanamsikiliza kwa kila kitu. Sasa fahamu, klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili wameweza kuwasajili wachezaji watano huku wachezaji saba wakitemwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu mbalimbali, ikiwamo wengine kutolewa kwa mikopo na wameshindwa kuonyesha viwango sahihi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe kocha mkuu Abdelhak Benchika aliweza kupata nafasi ya kumtazama mchezaji mmoja mmoja katika michuano ya Mapinduzi Cup ambayo Simba waliweza kumaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo mara baada ya michuano hii kumalizika, Benchika ameweza kutoa ripoti yake ya orodha ya wachezaji ambao Simba watemwe na ile orodha ya wachezaji ambao walitaka waongezewe kusajiliwa mara baada ya Simba kuweza kutoka katika Mapinduzi Cup. Sasa kama wewe ni mshabiki wa Simba, unaipenda Simba na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kufanya vizuri mwaka 2024, like video yetu alafu tuambie neno la comment, wewe ni mshabiki wa Simba unayefuatilia Simba ukiwa maeneo gani? Sasa fahamu, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Simba katika dirisha dogo la usajili, ambapo ni nyota saba wameweza kutemwa. Kwa upande wa wachezaji wazawa ni wachezaji watano, yani Shabani Idi Chilunda, Nasoro Kapama, Ahmed Feruzi Teru, Jimson Mwanuke na Mohamed Musa. Hilo ndilo fagio ambalo limeweza kuwafagia wachezaji watano wazawa, lakini wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kutemana nao ni mchezaji mmoja Jean Othos Baleke, ambaye kocha aliweza kupendekeza na kuona kwamba Baleke ni mshambuliaji ambaye anaamini kwamba kwa sasa anajitafuta licha ya kuwa mfungaji namba 2 katika ligi kuu ya NBC kwa sasa akiwa na mabao 8, lakini kocha ameweza kumuondoa Baleke katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na taarifa za ndani kabisa, mshambuliaji huyu anakwenda katika bara la Asia katika nchi ya Bangladesh kwa sababu tayari kuna klabu imeweza kuinasa saini yake Jean Othos Baleke. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine ambaye Simba wameweza kuachana naye ni Moses Phiri, ambapo Moses Phiri ameweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya Power Dynamos ya nchini Zambia. Lakini nyota mwingine ambaye ameweza kuondolewa katika usajili ni mchezaji Aubin Kramo ambaye jina lake limeweza kutolewa katika orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwatumia msimu ulio katika kipindi cha msimu uliobakia. Kwa hiyo ataendelea kufanya mazoezi na wachezaji wenzake huku akiendelea kujiweka sawa na moja kwa moja katika dirisha kubwa Aubin Kramo ataweza kujumuishwa katika wale wachezaji ambao Simba watawatumia. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota saba ambao Simba wameweza kuwafagia, huku Aubin Kramo akiondolewa jina lake katika ile orodha ya wachezaji ambao Simba watawatumia msimu huu. Sasa Simba wameweza kuwasajili wachezaji watano ambapo taarifa hizi ni confirmed kutoka ndani ya uongozi wa Simba Sports Club. Nyota wa kwanza ambaye Simba wameweza kumsajili ni Saleh Karabaka, mchezaji ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea visiwani Zanzibar katika klabu ya JKU. Saleh Karabaka ana uwezo mkubwa wa kucheza winga namba 7. Nyota wa pili ambaye Simba wameweza kumsajili ni Ladack Chasambi kutokea mkoani Morogoro katika klabu ya Mtibwa Sugar. Ladack Chasambi amejiunga na wekundu wa Msimbazi kwa kandarasi ya miaka miwili. Nyota huyu ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 7 na namba 11, na Simba watafaidi zaidi kutokana na umri wake kuwa mdogo, kwa hiyo anaweza akacheza kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Ladack Chasambi ni ingizo la wachezaji wazawa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini katika orodha ya wachezaji wa kigeni Simba wamemsajili Babucarr Sarr, mchezaji kutokea katika nchi ya Senegali, ambapo Babucarr Sarr amejiunga na klabu ya soka Simba akitokea US Monastir ya nchini Tunisia. Mchezaji huyu mwenye uwezo wa kucheza eneo la kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji. Babucarr Sarr anakwenda kuchukua nafasi Ya mchezaji Aubin Kramo ambaye Simba wameweza kuliondoa jina lake katika orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuwatumia. Lakini Simba wameweza kukamilisha usajili wa Pa Omari Jobe kutokea Gambia. Mshambuliaji huyu amejiunga na wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe ametokea katika nchi ya Kazakhstan, ambapo akiwa katika nchi hiyo aliweza kucheza katika moja ya klabu kubwa inayoshiriki ligi humo na kuweza kucheza mechi 10 na kufunga mabao 12. Pape Omari Jobe ni mchezaji ambaye amejiunga Simba kwa kandarasi ya miaka 2 akiwa ni raia wa Gambia na anakwenda kuchukua nafasi ya Moses Phiri. Lakini Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji Freddy Michael Koblan kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo mchezaji huyu amejiunga na wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya Green Eagles ya pale nchini Zambia. Mkameruni huyu tunaona kwa upande mwingine alikuwa ndiye kinara katika orodha wa pachika mabao katika ligi kuu ya nchini Zambia akiwa amecheza mechi 11. Basi mchezaji huyu ameweza kuhusika katika magoli 14, ambapo tunashuhudia amefunga mabao 14 na kutoa asisti 8 katika ligi kuu ya nchini Zambia akiwa amecheza mechi 16, amefunga mabao 14 na kutoa asisti 8. Kwa hiyo amehusika katika mabao 22 ya klabu yake hii ya Green Eagles ya pale nchini Zambia. Kwa hiyo Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wake na kuweza kumtambulisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwasajili na ile orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwatema katika dirisha dogo la usajili. E bwana, kutokana na Simba kukamilisha usajili wa nyota watano, tuambie eneo la comment kwa upande wako ni usajili gani ambao umeweza kukubali katika wachezaji hao watano ambao Simba wameweza kuwasajili. Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.